Na kwamba walilazimika mtume huyu wamkubali na wamfuate na wamtii kama walivyokuwa wanasema au wanaahidi kabla ya kuja kwake. Lakini alipokuja wakamkataa na wakafanya inda. Wamemkataa huku wanajua kwamba huyu ndo mtume mwenyewe wa kweli, lakini hawakuridhika naye. Sasa tukasema ikiwa huyu ni mtume na wanahakikisha huyu ndiye mtume, lakini tu kwa huyu hatumfuati. Sasa mtume anaenda kwa wahi, ana muongozo kutoka mbinguni. Watamshinda vipi mtu ambaye anaongozwa kutoka mbinguni? Wakatafuta kitu kitakachoweza kushindana na wahi, wakapata uchawi. Yeye akisema anafanya miujiza, na sisi tutasema tunafanya miujiza kwa nguvu ya uchawi. Akijipatia kundi katika watu wafuasi wake, na sisi tutajipatia kundi la watu. Kwa hiyo wakaonesha ushindani, kushindana na kitu ambacho wana uhakika nacho, wanakijua. Tuliishia katika hii aya ya 102, lakini tuirudie tena haraka haraka, alafu tutaendelea. Walipomkataa mtume wanayemjua na wakakikana kitabu chake ambacho wanakifahamu kikisoma, lazima wawe na kitu badala ya kushindana na hicho kitabu. Wattabau ma tatlu shayatin, walipoiacha Taurati yao na wakaikataa Qur'ani ambayo ndo kitabu kipya kinachosadikisha hiyo Taurati, wakafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani. Wattabau ma tatlu shayatin, wakafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani. Ala mulki Suleiman, masomo haya yalikusanywa wakati wa ufalme wa Suleiman. Wana Waisraeli wanaunasibisha uchawi na Suleimani, wanasema Suleimani alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo Allah akamtakasa mtume wake kwa kusema wama kafara Suleimanu, Suleimani hakuwa kafiri, hakufanya hili somo la uchawi. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wakati huo ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, mashaitani ndio waliokuwa wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, wakafuata pamoja na uchawi ulioandikwa wakati wa Suleiman, wakakusanya na yale masomo yaliyosomeshwa au yaliyoteremshwa kwa malaki wawili katika mji wa Babil, Harut wa Marut. Malaki wawili ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin, hawa Harut na Marut hawakuwa wakamfundisha yoyote somo hilo walilokuwa wanasomesha, hata yakula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika sisi elimu tunayotoa hii ni fitna, ina madhara. Fala takfur, kwa hiyo wewe unayetaka kusoma somo hili usije ukalitumia kwa njia za ukafiri. Somo hili, elimu hii isije ikakuangamizisha. Kwa hiyo mpaka mtu akikubali, akiahidi, nitajitahidi, nitadhibiti nafsi yangu, nitalitumia vizuri, wao ndo wanamfundisha. Wayataallamuna minhuma, basi watu wakajifunza kutoka kwa hao malaki wawili, wakajifunza elimu hiyo. Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakajifunza masomo ambayo kwa masomo hayo walikuwa na uwezo wa kufarikisha ndoa za watu, wakawatenganisha baina ya mtu na mke wake au mke na mume wake. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, Lakini watu wenye fani hizi za uchawi hawakuwa ni wenye uwezo wa kumdhuru yoyote, hata wakifanya huo uchawi hawana uwezo wao kama wao wa kumdhuru yoyote, illa biidhnillahi, isipokuwa uchawi unao madhara, ila hupatikana hayo madhara kwa idhini ya Allah. Allah huachia yakawa mambo anayoyafanya. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, watu wanaosoma masomo haya wanajifundisha mambo ambayo kwao yana madhara wala hayana manufaa. Wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru na hayawanufaishi. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua watu wenye kusoma masomo haya. Walaqad alimu, kwa hakika wanajua, lamanishtarahu, mtu yoyote anayechagua, anayehitari, anayependelea masomo haya, ma lahu fil akhirati min khalaq, mtu akishachukua masomo ya uchawi hapa duniani ana uhakika akhera hana kitu. Uchawi ni batil, uchawi ni kufru, kama hii aya ilivyosema, wama kafara Sulaimanu, Sulaimani hakuwa kafiri, maana mwenye kuchukua fani hii ni kafiri. Kwa hiyo Sulaimani msimsingizie, hakuwa kafiri. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokuwa wanakufuru na wakawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo wachawi hawamdhuru yoyote kwa uchawi ila kwa idhni ya Allah, na lolote linalofanyika duniani la kheri na la shari ni kwa idhni ya Allah. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wakajifunza yenye kuwadhuru na wala hayawanufaishi. Walaqad alimu laman ishtarahu, na kwa hakika wanajua anayehitari uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq, atakayeingia kwenye uchawi hapa duniani akhira ana hakika hana kitu, anakwenda pabaya. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni baya mno waliloziuzia nafsi zao. Lau kanu yaalamun, lau kama wangelikuwa wanajua. Walau annahum amanu wattaqau, lau kama hawa wana wa Israeli wangelimwamini Allah wakamkubali huyu mtume aliyekuja waliokuwa wanamsubiri, wakamcha Mungu kwa kufuata maagizo ya kitabu anachowasomea, kama wangeamini na wakamcha Mungu, lamathubatun min indillahi khair, malipo ambayo wangelipata kwa Allah ni bora zaidi. Maana watu wa kitabu wanalipwa mara mbili, wanalipwa kwa kule kuwa walikuwa zamani wana kitabu wanakifuata, japokuwa kiliharibiwa, lakini kilipokuja cha kusahihisha nacho wakakikubali. Kwa hiyo wanalipwa kule walikokuwa wanafanya mwanzo, na wanalipwa kwa kukubali hiki cha pili ambacho ni haki. Kama wangelikubali wakaamini na wakamcha Mungu, la mathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyapata kutoka kwa Allah ni kheri zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, lau kama wangelikuwa wanajua kitu cha kheri, kitu bora. Walau annahum amanu wattaqau, walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wamejifunza uchawi au wanajifunza uchawi, lau kama na wao wangelikubali kutubia baada ya kupata ukweli wakaacha uchawi na wakafuata ukweli. Walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wanajifunza uchawi, amanu billahi, wangelimuamini Allah, wakhafu adhabahu, na wakaogopa adhabu ya Allah ya akhera, kabla hawajafa wakamuogopa Allah kwa kuacha huo uchawi, lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeliyapata kutoka kwa Allah ni bora zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, Kama wangekuwa wanajua kitu bora, basi kitu bora ni hicho. Jambo ushaambiwa baya, lina madhara, achana nalo, ufanye lile lilokuwa jema ambalo lina faida. La mathubatu min indillahi khair law kanu ya'lamun, yani maana yake la athabahumullahu thawaban afdala mimma shaghilu bihi anfusahum, kama wangeliacha uchawi na wakamwamini Allah, la athabahumullahu, Allah angeliwalipa thawaba, angewalipa malipo afdala mimma shaghalu bihi anfusahum, angewalipa malipo bora kuliko hichi wanachozituma nafsi zao, uchawi. Mina sihri, katika uchawi wanaofanya, ile raha faida wanayoiona wanaipata kwenye uchawi, Allah angeliwalipa bora zaidi ya hicho. Alladhi la yaudu alaihim illa biwailin wal khasarin wadamari, uchawi wanaouendekeza hauwapatii faida yoyote zaidi ya maangamizi, adhabu kali na kuteketea. Watafurahi, maana kila mwenye hobi yake hapa duniani anaenjoy kwa ile raha ya muda pale anapofanya hobi yake, lakini baada ya kumaliza upuuzi wake, siku zake zikiisha, akikata roho tu anajijua, mie ninaenda pabaya, na pabaya hapo ni kwa kudumu, maana akhera hakuna mwisho tena. Kwa hiyo wanafurahi kidogo, lakini madhara ya furaha yao ndogo ni makubwa yenye kudumu. Kwa hiyo wangelikuwa wanajua kuchagua kitu bora, wangetubu kwa Allah, wakaacha hicho kitu chao cha ufisadi na wakamcha Mungu, wakapata thawabu zenye kuendelea milele. Kuna faida hapa shekhe ametuwekea, anasema kwenye aya hii tuliyoisoma, Allah ameukanusha uchawi kwa mtume wake Suleiman, akasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, hakuwa kafiri Suleimani, bimaana hakuwa mchawi Suleimani, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru, mashaitani wa kijini na wa kibinadamu, wao ndo waliokufuru, sio Suleimani. Suleimani alikuwa ni mtume wa Allah, anaendesha mambo yake kwa wahi, kwa kitabu kilichoteremshwa kutoka mbinguni, hakuwa mchawi. Kwa hiyo Sheikh anasema lamma dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sulaimana, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad katika maongezi yake na masahaba wake alimtaja Suleimani kuwa ni miongoni mwa mitume, kama anavyonukuu habari za kina Nuhu, Adi, Thamud, Ibrahim na wengineo. Kwa hiyo alimtaja na Suleimani kuwa ni katika watu wema wa kheri, kama alivyozungumzwa kwenye sura mbalimbali za Qur'ani. Kwa hiyo alipokuwa anasoma Mtume Qur'ani inayozungumza habari za Suleimani, na Mayahudi wakasikia habari hizo kwamba Muhammad anamtaja Suleiman kuwa ati naye ni miongoni mwa mitume mursalin. Kwa hiyo shekhe anatupa faida hapa, anasema sababu ya Allah kumtakasa Suleimani kwenye aya hii ni kwamba lamma dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati alipomtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sulaimana fil mursalin, alimtaja Mtume Suleimani kuwa naye ni miongoni mwa mitume. Qala ba'du ahbaru lyahudi, baadhi ya wanawachuoni wa Kiyahudi waliposikia habari hizi wakasema kuwaambia watu wao, ala, zindukeni, fahamuni. Bimaana wanasema Mayahudi kuwaambia watu, na watu waliokuwa wanawaambia ni Mayahudi wenzao na wale Waarabu ambao walikuwa ni waitifaki wao wanawasikiliza. Mayahudi ndo wakasema hivi, ala taajabuna li Muhammadin, hamumshangai huyu Muhammad, Yazumu anna ibna Dauda kana nabiyan, anadai Muhammad eti huyu mtoto wa Daudi alikuwa naye ni nabii, wakimaanisha ndo Suleiman bin Daud. Ala taajabuna li Muhammadin, hamumtaajabu huyu Muhammadi? Yazumu, anadai anna ibna Dauda kana nabiyan, Muhammad anadai huyu mtoto wa Daudi alikuwa naye ni nabii. Wao wakaona hilo ni kituko, wakashangaa Suleimani kuwa ni nabii. Bimaana Mayahudi kuna mitume wengi wamewakanusha kama tulivyosoma huko nyuma, fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, nyinyi kuna mitume wengi mmewakadhibisha mkaukataa utume wao, na kuna mitume wengine mmewaua kabisa. Kwa hiyo katika waliokadhibishwa Suleimani, Mayahudi hawamtambui kuwa ni mtume. Kwa hiyo wakataajabu na wakawaambia watu, ala taajabuna li Muhammadin, hamumshangai huyu Muhammad? Yazumu anna ibna Dauda kana nabiyan, Muhammad anadai huyu mtoto wa Daudi alikuwa naye ni nabii. Wallahi ma kana illa sahira, wallahi sisi tunasema hakuwa chochote Suleimani isipokuwa ni mchawi tu. Ile miujiza aliyopewa na Allah, wao yote wanatafsiri ni uchawi. Alikuwa anafanya mambo ya uchawi, akaruka, akafanyaje, akafanya hivi, akaongea na wanyama, uchawi mtupu. Kwa hiyo Mayahudi hawamtambui Suleimani kuwa ni mtume, ni katika waliowakadhibisha na wakamnasibisha yeye na uchawi. Wakasema wallahi, tena kwa kuapa, umesema wallahi ma kana illa sahira, wallahi Suleiman ibn Daudi hakuwa zaidi ya kuwa ni mchawi. Fanazalat hadhihi alaya, ndio ikashuka hii aya kusema uchawi wenyewe ni mashetani wa kijini na wa kibinadamu, na Suleimani hakuwa mchawi. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, hakukufuru Suleimani kwa kufanya amali za uchawi, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, ashayatina yuallimuna an-nasa sihra, mashaitani ndiyo waliowafundisha watu uchawi. Inasemekana kwamba walikuwa hao mashaitani majini, kama tunavyoambiwa, walikuwa na uwezo wa kwenda mpaka mbinguni zamani, kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad. Majini walikuwa wako wengine wasomi, wana uwezo mkubwa, wanakwenda mbinguni kusikiliza siri za vikao vya malaika. Akipata jambo moja kasikia, akirudi hapa chini analipamba kwa uongo mara 70%. Wanawapa wale makuhani wao wanaoamiliana na majini. Kwa hiyo ule uongo unatangazwa, wakajifanya wao wanajua ghaibu, wanaweza kutabiri mambo yatakayokuja, na mara nyingine hupata kwa asilimia chache yakathibiti kuwa ni kweli, lakini hilo la kweli watakalolipata moja linaongezwa uongo mara nyingi tu, alafu ule uongo ndo unaenezwa. Sasa Suleimani ni kiongozi, alikuwa ni mfalme, lakini pia ni mtume, anaongoza watu wake kwa wahi. Alafu pia ndo kadhi, sababu yeye ndo aloteremshiwa sharia, akawa anahukumu. Na mtu mwenye dhamana ya uongozi hakosi adui, na ndio maana utakuta mitume wote wameishi kwenye wakati mgumu, wakagombana na kupambana na watu. Wewe kuwa mwema duniani kadiri utakavyokuwa, ule wema wako ndo unakuwa tatizo kwa watu wengine. Ule wema wako unakuwa ni tatizo kwa watu wengine. Sasa nao lazima wajiimarishe, waongeze nguvu, wajiboreshe, wapambane na wewe. Kwa hiyo hata hao mitume waliokuwa na power kama Suleiman, alikuwa na dola kubwa, ana jeshi kubwa, lakini naye alikuwa na maadui, na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa underground wanaenda kinyume naye, hawajaridhishwa na ufalme wake.
Kwa hiyo Suleimani akifanya shughuli zake za dawa, kuna watu hawa wapinzani wake wanafanya tofauti. Sasa kitu tofauti na wahi mara zote inakuwa ndio hiyo sihiri. Kwa hiyo waliboresha sana wakati huo fani hizi, lakini kwa sababu Suleimani alikuwa yuko kwenye hifadhi ya Allah, ni katika maasumin, alikuwa mengi yale ambayo anayashtukia yeye huwa anayadhibiti. Akikuta watu wamechapisha machapisho, anakusanya, anayadhibiti. Akikuta watu wameandika, wametangaza hili, Suleimani anachukua, anadhibiti. Yeye anatangaza kile kilicho cha haki, ile batili anaipiga marufuku. Alipokufa Suleimani, mashaitani wakachukua zile hazina za vitu vilivyodhibitiwa na Suleimani, wakasema hivi ndo alivyokuwa anatumia Suleimani, ndo maana alikuwa ana nguvu kubwa katika utawala wake. Na kama ilivyo dasturi, wanapoondoka watu wa kweli wenye ilmu, basi wajinga ndo wanaokuja juu wakatengeneza taifa. Kwa hiyo ile kweli huwa inaondoka na watu wake. Kadiri wanapokufa wale wenye ile kweli, basi wanaokuja wanakuwa wana vitu vya uongo vya batili, naita feki. Hivi ndivyo ambavyo ilitangazwa baadaye na watu walokuja wakaaminishwa kuwa Suleimani alikuwa ni mchawi. Waliokuwa wanamtambua Suleimani walishaondoka. Kwa hiyo Allah akamtakasa zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suleimani hakuwa mchawi, lakini watu wabaya kwa wakati wake ndio waliokuwa wachawi, wakashindana naye kwa kuwafundisha watu elimu ya uchawi. Faida ya pili tunaipata, ametuwekea shekhe, kuna aya imesema hapa, pamoja na yaliyokusanywa wakati wa ufalme wa Suleimani, walikusanya pia Wayahudi ma unzila ala almalakaini, masomo ya fani ya uchawi yaliyoteremshwa kwa hao malaki wawili. Hao walikuwepo watu hao wawili, na kweli walipewa hiyo elimu ya uchawi kwa sababu mazingira ya wakati huo yalikuwa yanalazimisha iwepo haja ya kufanya hivyo. Kama si hivyo, watu wote wangelipotoshwa wakakufuru, asingepatikana hata mtu mmoja wa kumwamini Allah. Kwa hiyo kwa dharura ikaonekana lazima, ili kutofautisha kati ya haki na batil, watu waelimishwe hii batili, waifahamu, wajue popote watakapoikuta hii ni batili, huyu kafanya hili kwa njia hii, katumia hichi na hichi ndo akafanya hili, anadai muujiza lakini sio muujiza, ni mbinu za kiuchawi. Walisomeshwa ili kutofautisha mambo, maana magwiji wakati huo walishafikia katika hatua kubwa kubwa za uchawi. Mambo ya ajabu ajabu wanafanya kwa uchawi, alafu wao wanadai ni watu wema wa kheri, wana nguvu za Mungu ndo wanafanya hivyo. Sasa ili watu waelewe kutofautisha, huyu anadanganya, hii si nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ile udanganyifu wawe na elimu nayo, lakini ndo wakaambiwa hii hatari jamaa, muutumie vizuri hii elimu, msije mkakufuru. Kwa hiyo shekhe anatuambia hapa, alhikmatu min ta'limi almalakaini nnasa sihra, hikma kubwa iliyokuwepo ya wale malaki wawili kuambiwa wawafundishe watu sihiri ilikuwaje? Kuna hikma gani? Faida gani? Sasa shekhe asema hikma kubwa iliyokuwepo iliyotumika ya kwamba hawa malakaini wawafundishe watu elimu ya uchawi ni kwamba hikma yenyewe ni hii: anna saharata katharu, anna saharata katharu, wachawi walikuwa wengi, walikuwa wengi wachawi, yani watu wa mji, miji imemilikiwa na wachawi. Watu wengine tena wa kawaida wao ni kufuata tu maelekezo, na watu hawa mara nyingi huwa wanaheshimiwa na wanaogopewa. Kwa hiyo wachawi walikithiri katika miji, hasa hilo jiji la Babylon. Anna saharata katharu fi dhalika aladi, wachawi walikuwa wengi katika zama hizo kwenye mji huu mkubwa wa dunia ya ustaarabu ya wakati huo.
Wakhtarau fununan gharibatan min asihri, walikuwa wengi, pamoja na idadi yao kuwa ni wengi, wakawa wanafanya research, wakawa wanavumbua, wanaleta kila siku fani mpya mpya za uchawi. Wasomi waliopita karne ya 19 wamefanya mambo yao, dunia ikanufaika na elimu yao. Lakini wasomi waliokuja karne ya 20 ni watoto wamezaliwa na wale wa zamani, lakini na wao wamejituma, wamefanya research, wamegundua vitu vipya. Na sasa je, watu wa karne ya 21 unawaonaje teknolojia walionayo? Kwa hiyo somo lolote lile, na Allah kwa sababu elimu hakuiwekea limit, watu wakijitahidi, Allah huwa jitihada yao anawapa, anawalipa. Kwa hiyo kulikuwa kuna wachawi wengi zama hizo, wanajituma kusoma na kuufanyia kazi uchawi, na kila siku wanagundua vitu vipya vipya, fani mpya mpya zikawa zinagunduliwa za uchawi. Warubama, shekhe anasema tena, huenda katika utafiti wao wanaofanya na fani mpya wanazozigundua, warubama zamu annahum anbiya, huenda wanafikia wakati wakadai kuambia umma wao ni manabii, wanaongea kwa nguvu za Mungu. Hamjawasikia watu wanajiita ni watumishi wa Mungu, kumbe ni wachawi? Na yale wanayoyafanya wakasema wameagizwa na Mungu mwenyewe, wakati hata hawajatumwa. Kwa hiyo dunia ilikuwa imelemewa zama hizo na watu wa aina hii, ndo wamemiliki nguvu, ndo walioshika jamii pana ya watu wengi, na walikuwa wanasema uongo, wanakufuru, na halafu wanasema uongo kwenye kufuru yao, wanayoyafanya wametumwa na Mungu, wao ni manabii. Hata sasa kuna watu wanajiita manabii na hawajapewa wahai wala hawajashukiwa na malaika wowote, lakini wenyewe wanasema wana nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna ibada wenyewe wanasema ya kuvuvia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanapeleka pesa, wanatiwa Roho Mtakatifu kwa ibada hizo. Sasa zama hizi ndo hali kama hii. Zama hizo uchawi ulikuwa ndo mpango mzima mjini, kila kitu. Wachawi ni wengi, na kila siku wanaboresha hizi fani, wanasomeshana kabisa kwenye vyuo, na watu ambao wanatoka na fani mpya mpya wanadai hii ni neema ya Mungu, wao ni manabii. Sasa watu wote waliokuwa wakweli wenye dini weshaondoka, waliobakia hao wanaonekana ndo wenye dini, mashehe ndo wa aina hizi. Sasa mtu akisoma popote anasoma hiyo dini, anakutana na wataalamu kama hawa, na wakati huo mtume hayupo, kishaondoka. Wale walomfuata mtume hawapo, washakufa. Kizazi kilichokuja ilikuwa ni maharibiko matupu. Hao wenye kidogo katika ilmu kama akina sisi zama zetu za sasa, hatufanani na waliokuwa wamepata ilmu, lakini wanasema watu wa falsafa, in the land of blinds one-eyed man is their king. Ukienda kwenye ardhi ya watu vichongo, watu vipofu, kama watu wa hapa vipofu, akipatikanwa mwenye jicho moja ndo anakuwa mfalme wao, sio ndo wanaona jicho moja. Sasa hawa walikuwa wako katika hali mbaya. Zama hizo hakuna nabii, mtume keshaondoka. Wale watu waliokuwa wanajua elimu ya kweli wameshakufa, na mtu akifa mtaalamu haibakishi kabatini elimu yake, hata kama kaacha vitabu au waliopo hawawezi kuvisoma, hawafahamu eti. Kwa hiyo watu wakadai wao ni manabii na wakawa wanafanya vituko vya ajabu ajabu, na vituko vyao wakasema ni maagizo ya Mungu, ni miujiza wanafanya. Fabaatha Allahu ta'ala almalakaini, ndo maana Allah akawateua hawa malaki wawili kama anavyoteua mitume. Hawa hawakuwa mitume. Fabaatha Allahu ta'ala almalakaini, Allah ndo akawatuma hawa malaki wawili, liyuallima nnasa wujuha sihri, akawaagiza hawa watu wawili werevu wenye elimu wawasomeshe watu. Liyuallima annasa, hawa watu wawili hawa malaki wawili hawa wawasomeshe watu wujuha sihri, hizi fani mbalimbali za uchawi. Hii elimu watu wenyewe wawe nayo, wasidanganywe kwamba hapa bwana huyu kapiga telasimu fulani anadai ati kafanya muujiza, kumbe kawazuga watu tu kiini macho. Maana uchawi ni kiini macho. Wakafundishwa hawa watu na wakaidhinishwa wawasomeshe watu fani mbalimbali za uchawi, hata yatakamanu minatamyizi, mpaka wakipata elimu ya kutosha wawe na uwezo wa kupambanua wale watu wao wenyewe. Yatakamanu minatamyizi, wawe na uwezo wa kupambanua, kubagua au kutofautisha bainahu wa baina almu'jiza. Wale watu wema kidogo ambao wana imani, wanaomjua Mungu, wakipata hiyo elimu watakuwa wana uwezo wa kutofautisha bainahu, baina ya huo uchawi wanaofahamu, wa baina almu'jiza, na baina ya muujiza ambao huwa unatoka kwa Mungu. Muujiza huwa ni mpango wa Mungu, Mola mwenyewe muumba, na huwapa anaowataka katika mitume wake au waja wake wema. Uchawi ndo wanafanya watu wa batili, lakini nao wakishafurutuada uchawi wao husema ni wahi, wametumwa, na wanachofanya wanaita muujiza. Sasa kama wewe hujui muujiza nini, uchawi nini, hivi utaita vyote muujiza? Siku ya mvua kali anakuja mzee wa busara anasema fanyeni shughuli yenu, msiwe na wasiwasi, naizuia mvua. Halafu watu wanawafanyia kweli. Watu watasema si nabii huyu kweli, kamuomba Mungu. Watu wanaenda kwa waganga wanawaita mafundi, halafu wanasema wanaenda kuomba Mungu. Vile akenda zake asema naenda kumuomba Mungu. Ndio watu wa kawaida wanakuwa wako hivyo. Kwa hiyo walipewa hii elimu maksudi, wale kidogo ambao wana imani wawe na uwezo wenyewe wawe wana uwezo wa kutofautisha, wajue hichi kilichofanyika hapa uchawi, sababu mimi uchawi naujua, huu si muujiza, huu uchawi. Wayarifu anna alladhina yad'una an-nubuwata, na walisomeshwa hawa watu ili wapate kujua. Wayaarifu, ili watu wapate kujua, anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume kadhiba, wanadai utume kiuongo. Innama humu sahara, hawa si mitume isipokuwa ni wachawi. Mtu akishakuwa na uwezo na elimu ya kujua hili ni jambo fulani, huwezi kumdanganya. Kwa hiyo walisomeshwa ili wasidanganyike. Watajua hawa watu japo wanadai wao ni mitume na wanachofanya wanasema muujiza, watu watakuwa wanao uwezo wa kujua huu si muujiza, hizi ni mbinu za kiuchawi, hawa wamefanya jambo fulani. Kwa hiyo watakapokuwa wanayo elimu ya uchawi, maana manabii ndo hawapo na watu wenye elimu ya dini walikuwa wachache au hawapo kabisa. Kwa hiyo hawa wakaambiwa wasomesheni huo uchawi, watakapoufahamu watakuwa wana uwezo wa kutofautisha. Wakikuta vituko vya uchawi watajua huu ni uchawi na sio muujiza. Kwa hiyo hiyo ndo hikma. Waliambiwa hao malakaini wawafahamishe, wawasomeshe watu fani za uchawi, hata yatamakanu min at-tamyizi bainahu wa baina al-mu'jiza, mpaka wawe na uwezo wa kutofautisha baina ya uchawi na muujiza. Wayaarifu, na wasomeshwe watu masomo haya ili wapate kujua anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume, anna alladhina yad'una an-nubuwata kadhiba, hawa watu wanaodai utume wa uongo, innama humu saharatu, hawa sio mitume, ni wachawi tu. La anbiya, sio mitume, ni wachawi. Kwa Kwa hiyo hiyo ndo hikma ya kufundishwa huo uchawi. Na aya imetakasa elimu ya uchawi, hawaichukui watu wema, na wanajua wenye kuchukua fani hii, ukihitari uchawi akhera kwa Allah huna kitu.